Niko upande wa Zainabu, ni mtu wangu wa siku nyingi sana. Zainab kwa hawa ni mtu wa siku nyingi sana, toka akiwa mbunge amekuwa na support wasanii kwa namna moja ama nyingine. Jokate ni moja katika fungu letu, ametoka katika fungu letu. Sitaki kusemea kwa nini wengine hawajaja, nataka kusema kwamba hata wengine ambao hawajaja inawezekana mwakilishi wao ni mimi. Hatuwezi kuwa wote tukahudhuria, inawezekana wengine kutokana na hali ya sasa hivi kila mmoja anahangaika, lakini nimekuja kuwakilisha kwa niaba ya wenzangu, nimekuja kuwakilisha kuhakikisha kwamba Jokate asijisikie mpweke, kwamba wasanii wenzake tumelipokea hili. Tumshukuru Mheshimiwa Ndikilo, mkuu wa mkoa wa Pwani, ameongea maneno mazito na tunaamini Jokate hatatuangusha wasanii wenzake, ataenda kufanya kazi ambayo ametumwa, lakini pili ataenda kuitangaza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulikuwa tunazunguka nchi nzima kuhakikisha ilani hii tunatimiza kuwatendea haki wa Tanzania na kuleta maendeleo katika Tanzania yetu. Mimi nadhani hilo ndio jambo muhimu.
Sawa, lakini katika kufika utakuwa umechelewa kidogo, labda tatizo ni nini? Aidha ni foleni au ulikuwa
Niliwahi kufika mapema kidogo, niliwahi kufika mapema kidogo. Unajua ya mambo tena kutoka mpaka Kibaha kuna foleni na mambo mbalimbali. Lakini cha umuhimu ni kuonyesha kwamba umefika na umehudhuria. Hilo ndio jambo muhimu sana kwetu sisi. Cha muhimu nilikuwa ni jambo ni kuhudhuria. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu wasanii wote, Bongo Flava, Bongo Movie, ngoma asilia, ngumi, riadha, wote wamemsupport Jokate kwa namna moja ama nyingine, tumewawakilisha na mambo yameenda vizuri, na Jokate leo amekuwa DC wa Kisarawe rasmi.
Labda unampa ushauri gani Jokate kwa kutokana na huu uteuzi wa kuwa mkuu wa wilaya?
Kwanza akafanye kazi. Akafanye kazi ambayo ametumwa na Mheshimiwa Rais ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Akafanye kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, akatangaza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pili akahakikisha anasimamia haki ya wananchi wa Kisarawe. Akasimamie ukusanyaji wa kodi, mapato ambayo ndio unapokusanya kodi ndio tunapojenga zahanati, afya ya mama na mtoto na mambo mbalimbali. Lakini pili awe karibu na wananchi wa Kisarawe. Namjua Jokate hawezi kutuangusha. Jokate ni mtu ambaye msikilizaji, ni mtu ambaye ana uwezo, ana fikra, ana sababu na mbunifu. Hakika wana Kisarawe wamepata mtu.
Umekuwepo hapo, umekuja kwa ajili ya kumsupport Jokate pamoja na Zainab.
Zainab.
Je, utakuwepo sambamba naye kuelekea Kisarawe ambapo atakabidhiwa ofisi yake rasmi siku ya leo?
Jambo tu kwanza muhimu ni kuja hapa.
Okay.
Hayo mengine hayo yatafuata. Tutatafuta siku pamoja na wasanii wenzetu tutaenda kumtembelea katika wilaya yake. Lakini jambo muhimu lililokuwepo, kwa sababu kulikuwa kuna maneno mengi, jambo muhimu lililokuwepo ni kuja hapa, kuja kuhakikisha kwamba kaapishwa, sasa hivi amekuwa rasmi. Maana mara ya kwanza alitajwa tu.
Okay.
Sasa hivi sasa amekuwa rasmi, ameapishwa kwa jinsi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyokuwa inamwapisha kiongozi. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana kwa Jokate.
Upo hapa kuwakilisha waigizaji wenzio au upo hapa kama Steve ambaye anamfahamu Jokate?
Kwanza nipo kama rafiki wa Jokate. Tuko naye magroup mengi na kuna vitu vingi tulikuwa tunaanzisha naye pamoja, tunafanya, na amekuwa ananisupport katika kazi zangu mbalimbali. Lakini pili nipo kwa ajili ya wasanii wenzangu nao ambao kwa namna moja ama nyingine hili lilikuwa ni taarifa ya ghafla tu ilitokea kwamba anaapishwa leo asubuhi. Kwa hiyo nasema kwamba nipo hapa kwa niaba ya wasanii wenzangu wote, nimewakilisha wasanii wenzangu wote ambao kwa namna moja ama nyingine nimekuwa mwakilishi wao kwa ajili ya hili jambo.
Nikushukuru sana Steve.
Asante sana.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.